Yeye hujahesabu yale makosa yangu Baba ni mengi, bado nikifika mbele zako nitasema nini? Pamoja we Yesu, hujahesabu yale makosa yangu Baba ni mengi, bado nikifika mbele zako, mbele zako, e Baba nashukuru, Baba nashukuru, ye uhai umenipa wewe. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Mungu. Afya umenipa bure, nashukuru ye. Furaha umenipa wewe, nashukuru. Wokovu umenipa bure, nashukuru ye.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, inua mikono miwili juu, pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Asante, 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 asante. Karibu.
Kwa vitani, kati ya vita ya kiroho ili upate kuishinda, Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Nasema Mungu alimwambia Yoshua, mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kuwapenu. Lakini alimwambia pia hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa ile unaposimama kiroho unateka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa hatuombi tu kwa sababu tunasimama. Yaani kiroho unaposimama kila mahali zitakaposimama nyayo za miguu yenu, kila mahali kwa kiroho vile unateka. Ukikaa manake umeruhusu adui awe na nguvu juu yako. Sema amen. Ndio maana hata wakati wa maombi tunalazimika tutembee, tunalazimika tusikae, unalazimika utembee. Kwa nini unatembea? Kwa sababu kiroho kuna kitu naachilia. Ukisoma Biblia inasema nyayo za makuhani zilipokanyaga mto Jorodani, Jorodani ilitindika. Kwa kuna faida ya kuomba ukiwa umesimama kuliko ukiwa umekaa. Bwana asifiwe. Tunaanza safari yetu ya maombi. Nitaongoza maombi kidogo, alafu nitakupa kitu cha kuandika cha leo, ili tukiinuka tuwe tumeinuka. Tunajua wenzetu wengi wako njiani kuelekea kwenye madhabahu hii. Hebu ijai kidogo, sijui bezi hazifanyi kazi. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa fadhili zako. Unaweza Bwana, unaweza mwaminifu, unaweza mtakatifu. Katika damu ya Yesu nainua jina lako, nainua nguvu zako, nainua damu yako, nainua uaminifu wako katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninasi huruma zako, ninasi rehema zako jioni ya leo. Ninasimama kinyume na roho zote, na roho zote, hapo hapo, na roho zote kwa damu ya Yesu zilizo kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa kila vita zilizosimama kuzuia kusudi lako na mapenzi yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, kila adhabu iliyosimama juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila adhabu iliyosimama juu yangu naita damu ya Yesu. Naondoa adhabu za miungu kwa damu ya Yesu. Naondoa sasa adhabu za miungu juu ya ukoo wangu niliotoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila adhabu ya laana iliyosimama juu ya familia yangu na ikataa sasa hiyo adhabu iliyosimama kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila aina ya adhabu, adhabu ya magonjwa, adhabu ya mauti, adhabu ya kansa, adhabu ya vita, naiondoa sasa kwa damu ya Yesu. Naita damu yako kwenye funga ya leo. Kila aina ya adhabu iliyosimama na kukaa kwa damu ya Yesu Kristo haitakaa katika jina la Yesu Kristo. Na kusihi Bwana Yesu, uaminifu wako uwe pamoja nami jioni ya leo. Ninatoboa katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninavuka katika jina la Yesu. Jioni ya leo nahitaji ule ushindi uliokusudia kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu hii sitatoka kama nilivyoingia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile adhabu iliyoondoa roho ya uamsho juu yangu, roho ya maombi juu yangu, roho ya maombi juu yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema zako ziwe pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inua mkono nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kusihi e Mungu, sawa sawa na mapenzi yako, tulioko hapa, walioko njiani, wanaoelekea kwenye hii madhabahu, sawa sawa na wito ulioachilia kwetu siku ya leo, sawa sawa na mzigo ulioachilia kwetu siku ya leo, sawa sawa na nguvu zako ulizoziachilia leo kwetu. Na kusihi Baba, ninaomba kila adhabu na kila laana iliyosimama kwenye familia tulizotoka haitasimama siku ya leo. Umeniambia leo kanisa lako livuke, watoto wako wavuke na wapokee uponyaji ule ambao umeukusudia. Nami nakuita Baba, uwe pamoja nasi kwenye madhabahu hii, usiwe mbali nasi, usitukatae katika jina la Yesu. Na ufungua moyo wa kila mmoja uliobeba roho ya maombi na toba jioni ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jifunue na kujitukuza sawa sawa na mapenzi yako. Kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba tuketi, naomba tuketi. Asante Yesu. Naomba andika kila ambacho unakusudia kufanya mwaka huu. Kama ni kiwanja, andika kiwanja. Kama ni nyumba, andika nyumba. Kile ambacho
Bwana wa kupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yesu wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Bwana wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Asante Yesu.
Na uweza, Yesu wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Asante Yesu.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Kandorobosa, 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 erebosa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Bwana, wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Na utukufu na heshima, wenye nguvu na uwezo. Bwana wakupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
na utukufu na heshima, wenye nguvu na uwezo. Hebu paza sauti yako mwabudu Mungu. Tunakupa heshima Bwana, tunakupa utukufu Yesu, maana unastahili.
Asante Yesu.
Hatuna Mungu mwingine kama wewe, unastahili Yesu.
Kaneremos
Tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa utukufu. Tunapiga magoti mbele zako, tunanyenyekea Bwana, tunaliabudu jina lako lenye uweza na nguvu.
kandoromosa rikandoromosaka rikanderemosake kandoromosaka kandoromosa rikandoromosia rikandoromosaka rikandoromosake rikandoromosa rikandoromosa.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uwezo ni wewe.
Asante. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, damu yako inene mema sasa, inene mema sasa, inene mema sasa juu ya malengo yangu ya mwaka huu, ya mwaka huu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na inene mema, na inene mema. Hebu nenda mbele za Mungu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako, inene mema kwa ajili ya familia yako, inene mema kwa ajili ya mwaka huu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema. Kandoromosa, rikandoromosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu Kristo, naita damu ya Yesu Kristo, naita damu ya Yesu Kristo, naita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Na inene mema sasa, na inene mema sasa, na inene mema sasa. Rikorobosa ndarabosa, rikayamanderebosa. Damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yako, familia yako, ukoo wako, ndugu zako. Damu ya Yesu Kristo na inene mema, na inene mema. Ayaita hiyo damu ya Yesu, sinyamaze, sinyamaze, sinyamaze. Rikandoromosa, rikanderemosa, rikandoromosa. Naita damu ya Yesu. Riekasimama, naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu. Nasikika vizuri? Naita damu ya Yesu. Rikaromosa, rikandoromosa. Damu ya Yesu Kristo, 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 Damu ya Yesu Kristo. Rikandoromosa, rikandoromosa, rikoromosa, yandoromosa, yandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rikandoromosa, risanderemosa, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua tena mikono yako juu. Asante kwenye vyombo. Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako, naita damu ya Yesu, kila adhabu iliyosimama kwenye familia yetu ninasogea sasa, niliye mtumishi wako katika nyumba ya baba yangu, katika ukoo wetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile adhabu iliyosimama kwa muda mrefu kwenye maisha yetu, kwenye uchumi wetu, kwenye afya yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maisha yamenyamaza kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, nami ninasogea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naiondoa hiyo adhabu kwa damu ya Yesu. Yesu, wewe ni wakili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unaniombea. Damu ya Yesu ni shahidi mwaminifu juu ya laana, juu ya vita, juu ya mabaya yaliyosimama. Naita damu ya Yesu sasa, naita damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu katikati ya ghadhabu, katikati ya adhabu, naondoa sasa hiyo adhabu iliyosimama juu yangu, juu ya malango ya baba yangu, juu ya malango ya ukoo, naondoa hiyo adhabu iliyosimama kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo adhabu, naondoa hiyo adhabu, naondoa hiyo adhabu kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, ondoa hiyo adhabu ya mauti, adhabu ya kaburi iliyosimama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila adhabu iliyosimama naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Hiyo adhabu iliyosimama, adhabu ya umaskini, adhabu ya madhabahu za miungu iliyosimama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikorobo sandaramosa, rikorobo sanderemosa, rikorobo sanderemosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila adhabu iliyosimama, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu Kristo, naita damu ya Yesu Kristo. Adhabu ya mauti, adhabu ya kaburi, naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Kila adhabu iliyosimama, damu ya Yesu nene mema, damu ya Yesu nene mema, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa hiyo adhabu, naondoa hiyo adhabu, naondoa hiyo adhabu iliyosimama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila adhabu iliyosimama, Yesu naomba uiondoe, Yesu naomba uiondoe, Yesu naomba uiondoe kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwema e Baba, wewe ni mwaminifu e Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Naondoa hiyo adhabu, naondoa hiyo adhabu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Rikolomosanderemosa, rikolomosikiriamasa, rikolomosanderemosa, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa kuwa ni mwema. Inua tena mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, kila aina ya laana iliyosimama kwenye ardhi ya familia yetu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Hiyo laana naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Hiyo laana naifuta, naifuta, naifuta. Nataka uombe, usishangae hao. Inua mikono yako, sema hiyo laana naifuta sasa, naifuta sasa katika ulimwengu wa roho, juu ya familia niliyotoka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Laana ni adhabu ya kuondoa baraka, ya kuondoa baraka. Kwa damu ya Yesu naiondoa hiyo adhabu. Saiye Baba, saiye Baba, naiondoa hiyo laana iliyozaa vita, iliyozaa mpasuko, iliyozaa ugomvi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo naiondoa hiyo laana. Saiye Baba, saiye Baba, saiye Baba, naiondoa hiyo laana, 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 naiondoa hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba. Kumbuka jana umeingia kwenye agano na Mungu, umeingia kwenye utumishi na Mungu. Kandoromosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia tu laana iondoke, laana iondoke, laana iondoke, laana iondoke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rikaromosa karamayanderemosa yandolomosikiriamasa karamosa yamandolomosikiriamasa, kwa jina la Yesu Kristo, laana iondoke, laana iondoke, laana iondoke. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kandoromosa karamasikiriamosa yandoromosa karamosa yandoromosikiriamasa yandoromosa karamosa. Ongeza bidii, ongeza bidii, usinyamaze, usinyamaze. Ondoa hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Rikolomosa nderemosa yandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna roho zinaachia, kuna nguvu zinaachia, kuna roho zinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema, inene mema sasa, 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 sasa.
Linamamandirimusa, linamandoromosa, rikandoromosa, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote zinaachia, vita zote zinaachia, hizo roho zinaachia kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Unganisha tena mikono juu, mikono hivi hivi, unganisha mikono. Hakikisha unasimama sasa. Simama, wewe una shida ya miguu. Unganisha mikono. Nataka umvushe wa kulia kwako na wa kushoto kwako. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Usiachie mkono wake, twende.
Wakupewa sifa,
Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Pewa sifa
Wakupewa enzi, utukufu, heshima, adhama, shukurani wewe, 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 wakupewa sifa
na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Wakupewa sifa
na utukufu
na heshima ni wewe, mwenye nguvu na
wewe.
Sema Bwana Yesu, ninayavunja maagano ya kwao, maagano ya kwao nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa. Achia maisha yake, achia nafsi yake, achia uzao wao kwa jina la Yesu. Achia uchumi wao, achia maisha yao. Maagano ya kwao nayavunja sasa. Moja, kwa damu ya Yesu. Mbili, kwa damu ya Yesu. Tatu, kwa damu ya Yesu. Nne, kwa damu ya Yesu. Tano, kwa damu ya Yesu. Sita, kwa damu ya Yesu. Saba, kwa Kwa damu ya Yesu na yavunja sasa maagano ya kwao kwa jina la Yesu. Hebu vunja maagano ya kwao. Uliyemshika mkono wa kulia na wa kushoto, mwambie Yesu, maagano yavunjike ya kwao, maagano ya kwao yavunjike, maagano ya kwao yavunjike kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuvunja, usinyamaze. Mwambie Yesu namvusha, mwambie Yesu namvusha, mwambie Yesu namvusha. Kandoromosa karamosa yandoromosikiriamasa rikanoromosa karamosa, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Maroho ya kwao yamwachie, vita za kwao zimwachie, maagano ya kwao yamwachie, maroho ya kwao yamwachie, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea, endelea. Hakikisha anavuka, hakikisha anavuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ramasa koromosa yandoromosa karamosa. Beba mzigo wa kwao, beba vita za kwao, beba magonjwa ya kwao, beba kansa ya kwao, presha ya kwao. Kanoromosa karamosa yandoromosi kiriamasa yandoromosa karamosi kiriamasa yandoromosaka yanderemosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ni saa ya kumvusha. Mwambie Yesu, na mwambie Yesu namvusha kutoka kwenye familia yao. Kanoromosa karamasaka yandoromosikiriamasa, kila vita za kwao zimwachie, laana za kwao, mateso ya kwao, vifungo vya kwao, uharibifu wa kwao, magonjwa ya kwao, mateso ya kwao yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa. Liramamamandoromosa rikandoromosa rikandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sukuma tena, hakikisha anavuka, hakikisha anachomoka, hakikisha anavuka. Mwambie Yesu namvusha, mwambie Yesu namvusha. Rikaromosa yamandoromosa yandoromosikiriamasa kanaramosa karamosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikoromosa karamosa naramosa yandoromosikiriamasa yandoromosikiriamasa, kwa jina la Yesu Kristo. Rikoromosa karamasa yandoromosikiriamasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Rinaramos rinaramos. Ukiwa umemshika hivyo hivyo mkono, ninaona tu mmoja, kila chochote anachoanzisha kinakufa au kuzurumiwa, kinakufa au kuzurumiwa, kinakufa au kuzurumiwa. Nataka umvushe huyo wa kulia kwako na wa kushoto kwako. Ukiwa umemshika hivyo hivyo mkono, sema: Bwana Yesu, ninakataa mauti kwenye mikono yake, kwenye uchumi wake, kwa damu ya Yesu. Yatosha sasa. Amepoteza hizo pesa kwenye uwekezaji wake bila matokeo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Biashara zinakufa Ufugaji unakufa, duka linakufa kwa damu ya Yesu. Pesa zake zinaisha bila matokeo mazuri kwa damu ya Yesu. Ninamvusha sasa kwenye uchumi wake. Maroho yote yaliyokamata uchumi wake, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Maroho yote yaliyokamata uchumi wake, achia, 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 achia uchumi wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Aya, yaamuru maroho yaliyokamata uchumi wake, pesa zake, amuru hayo maroho yamwachie kwenye mambo ya financial kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uchumi wake unavita, uchumi wake unavita kwa damu ya Yesu Kristo. Romo shakaramasa rikiria masaka kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu mtoto wako anavita kwenye uchumi, anavita kwenye uchumi. Naita damu ya Yesu Kristo, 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 naita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Waachie uchumi wake, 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 waachie uchumi wake. Kandoromosa karamasa keremosa yamandoromosikiriamasa. Waachie uchumi wake, waachie uchumi wake, waachie uchumi wake, waachie uchumi wake, waachie uchumi wake. Kandoromosa yanderemosaka kandaramosakaramosikiriamasa yamandoromosakaramosa yandoromosikiriamasa yamandoromosakaramosa yandoromosikiriamasa. Waachie uchumi wake. Roho ya mauti kwenye uchumi na iondoke sasa, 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 na iondoke sasa. Hiyo vita kwenye uchumi, na iachie uchumi wake, na iachie uchumi wake, na iachie uchumi wake, na iachie uchumi wake. Hiyo vita na ing'oa sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba, katika jina la Yesu. Inua tena mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwenye hatua za kiuchumi, malango ya shaba, malango ya chuma, mapingo ya chuma na yakata sasa, sawa sawa na Isaya 45. Naondoa sasa mapingo ya chuma, malango ya chuma, malango ya shaba yafunguke kwa jina la Yesu. Yaachie sasa, yaachie sasa. Uchumi wangu waachiliwe, hatua zangu ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya uchumi funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya pesa funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya kazi, malango ya uwekezaji funguka, funguka kwa damu ya Yesu. Mimi ni wa juu kwa damu ya Yesu. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, umeyafungua malango sasa yako wazi, yatapitisha baraka za kwangu, baraka za watoto, baraka za wajukuu, baraka za ndoa, baraka za ukoo, baraka za nyumba ya baba yangu zitapita, zitapita kwa damu ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya shukrani. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Rimo sakaramasa, ramo sakaramo, romo sakarama sandaramo, rikoromo sandaramosa, yandaramosa. Ongeza tena, ongeza, ongeza, ongeza. Oromo saka, yamandoromosa, Yandoromosikiriamasa kandaramosa yandoromosikiriamasa yandoromosaka kandaramosikirimosa rikaromosaka yandoromosaka yandoromosikiriamandaramosa romosandaramosa katika jina la Yesu. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuweko tena atakuwepo, hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova,
Piga makofi.
hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo. Hakuna kama Jehova, hakuna kama,
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
hakuna kama,
Yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
hakuna kama Jehova. Alikuwepo
Yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova. Alikuwepo na tena hakuna kama Yahweh, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo tena atakuwepo. Hakuna kama Jehova, hakuna kama,
hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
hakuna kama Jehova. Alikuwepo na tena hakuna,
Yeye alikuwepo tena atakuwepo, hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova,
hakuna kama Jehova.
hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, ana tena na tena, hakuna kama Jehova.
Asante, naomba tuketi. Ukishakaa inua mikono yako juu. Sasa nitahitaji pale mwishoni tumsifu Mungu. Sema amen. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, nainua jina lako jioni ya leo. Etoka si wewe, chochote unachokiona kimebebwa na aina ya ukoo uliotoka. Ndio maana unatambulikana kwa ukoo huo. Kama unatambulikana kwa ukoo huo, utatambulikana pia kwa aina ya maisha ya huo ukoo. Utatambulikana pia kwa aina ya akili za huo ukoo, lakini utatambulikana pia kwa aina ya uchumi wa huo ukoo. Sema amen. Sasa unaposema Yesu, nivushe maisha kwenye maisha yangu, nivushe kwenye utumishi wangu, nivushe kwenye hatua zangu, utaletwa kwanza ulikotoka. Bwana asifiwe. Kwa mfano ule mstari ambao tumesimama nao Ufunuo sura ile ya Ufunuo sura ya ngapi? Ya 5, si ndio? Na ule mstari wa 9 anaposema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Alafu anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikasema mstari wa 12 anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Sema amen. Kwa nikasema damu ya Yesu imebeba hekima, imebeba utajiri, imebeba nguvu. Nikasema damu ya Yesu inapokununua haikuachi kwenye maisha yale, lazima ikusogeze kwenye baraka, lazima ikusogeze kwenye hekima, lazima ikusogeze kwenye utajiri, haikuachi pale. Ndio maana ukishaanza kuwa mwombaji, kinachotokea kwenye maisha yako ni laana kukatika. Sema amen. Na kubadilishiwa aina ya maisha. Sizungumzii wokovu wa kubishana, ninazungumzia wokovu unaobadilisha historia ya maisha ya mtu. Kwa sababu uko wokovu ambao ni wa kubishana, uko wokovu ambao ni wa kuonekana mbele za watu, lakini uko wokovu ambao pia ni sheria. Kwa uko wokovu aina nyingi. Ukiutaka wa sheria utaupata tu, utaupata. Yaani wa sheria utaupata. Lakini pia uko wokovu wa utambulisho kwamba lazima nijue mimi nimeokoka, ni sawa. Lakini uko wokovu ambao unakuja kubadilisha historia ya maisha ya mtu, historia ya ukoo wa mtu. Huo ndio wokovu halisi ambao Yesu aliuleta duniani. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na ukijifunza kutembea kwenye huo wokovu, utakomboa ndugu zako wengi sana, mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Ghafla kila mtu atasema hii familia kabla hawajaanza kumtafuta Mungu hawakuwa na maisha haya, hakukuwa na hii nuru, hakukuwa na ukombozi huu. Kule tulikotoka sisi, kama wengine tunatoka kule Mbeya, unakuta kwenye familia mtu ametoka, ng'ombe hawazai, mashamba hakujengeki, lakini anaokoka mtu mmoja. Baada ya muda nchi ile iliyokuwa kame inageuka kuwa bonde la baraka. Ni kwa sababu yuko mtu mmoja tu aliamua kusimama kwenye nafasi. Yesu akusimamishe kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu. Ndio maana maisha ya kiroho ni alama. Haleluya. Narudia tena, maisha ya kiroho ni alama ambayo kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizaliwe kutoka kwenye kizazi cha baba zako. Kuna vitu vilizaliwa, ndio maana ukatokea wewe. Kwenye kizazi chako wewe kuna vitu vinatakiwa vizaliwe, na kwenye kizazi cha watoto wako kunatakiwa vitu vizaliwe. Sai kwenye kizazi nilichoko mimi, sai napambana kuhakikisha kuna jambo linazaliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Watoto wangu watasema baba alipambana mpaka hapa, ametuachia sisi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa lazima uwe na hesabu ya miaka ulio nayo sai. Ukiona una miaka 40 unajua nimesogea, kwa sababu haurudi tena kule, zaidi ya kwenda mbele. Lakini mimi huwa nimekuwa nikiwaambia watu mara kwa mara, ukishazaliwa kwenye maisha haya, pamoja na kwamba umeolewa, umezaa watoto, si ndio? Umejenga, umepata kazi, unachosubiri ni nini? Ni kifo. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba utasomesha, lakini unachosubiri ni kitu gani? Kifo. Kabla hujafa lazima kuwe na alama kwamba kuna mtu aliishi duniani, kwamba kuna mtu hapana. Kwa historia ya familia yetu kuna watu walipambana na Mungu wametuacha mahali pazuri. Kuna watu walipambana na Yesu wametuachia mahali ambapo tunaweza tukasema Mungu asante Kuna mtu alikuwa anasali kwenye familia, kuna mtu alikuwa ni Mkristo kwenye familia, kuna mtu alikuwa anaomba kwenye familia. Lazima kuwa na hiyo alama. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya. Ndio maana unapozaliwa kuna sababu ya Mungu kukuruhusu kuzaliwa kwenye hiyo familia. Iko sababu. Mungu adondoshi kila mtu kwenye ukoo. Wewe ulidondoshwa kwenye ukoo, kuna kitu Mungu alitaka ufanye. Yule alidondoshwa kwenye ule ukoo, kuna kitu alitakiwa afanye. Kila ambacho ulihitaji ukifanye, mwambie Yesu, nipe nikifanye. Yamkini hujaanza kukifanya mpaka sasa, hujaanza kukifanya. Kwa nini? Uko duniani kama mzururaji, hauko duniani kama mpiganaji. Nataka uweko duniani kama mpiganaji katika jina la Yesu. Yaani uwe na kazi usiwe na kazi, pigania familia uliyotoka katika jina la Yesu. Kwa sababu sauti yako kwenye madhabahu ya Mungu ndio uponyaji wa familia ya kwenu, ndio uponyaji wa ukoo wa kwenu. Sema amen, sema amen. Si unasoma ile Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza, Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza, unaona Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako, alafu na nyumba ya baba yako, anasema uende mpaka nchi nitakao kuonyesha. Sasa kule anakwenda anasema nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuzidisha. Sema amen. Alafu anasema atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Sasa angalia, kwa mtu mmoja Mungu aliingia kwenye ukoo kukomboa, lakini kwa huyo mtu mmoja kuna vitu vilitakiwa vizaliwe kwenye huo ukoo. Maana yake kutokea kwako kuna vitu vinatakiwa vitokee. Kutokea kwako kuna vitu vinatakiwa vizaliwe. Kutokea kwako kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitokee katika ulimwengu wa mwili ambavyo havijawahi kutokea. Sema ameni. Katika Kristo sema ameni. Katika Kristo sema ameni. Na ule wimbo unapoimbwa, Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi. Bwana asifiwe. Kwa umeitwa, sema nimeitwa. Sema tena nimeitwa. Sema tena nimeitwa. Sema tena nimeitwa. Sema tena nimeitwa. Sema Bwana Yesu, ile kazi ulioniitia kwenye familia niliyozaliwa ipate kutimia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jambo la kwanza leo, anza kuweka mkakati wa toba ya mzigo wa kuondoa adhabu na hukumu juu ya maisha na uchumi wa ukoo uliotoka. Anza kuweka mkakati wa toba ya mzigo wa kuondoa adhabu na hukumu ya maisha na uchumi wa ukoo uliotoka. Anza kuweka mkakati wa toba ya mzigo wa kuondoa adhabu na hukumu ya maisha na uchumi wa ukoo uliotoka. Kati ya kitu ambacho ukishaanza kudai badiliko la kiukoo, nimeendelea kuzungumza toka juzi, unaachiliwa mzigo wa toba. Kuna toba inashuka. Hata mtu akikuuliza unaomba toba ya nini, hauna namna ya kumwambia, hauna namna ya kumwelezea, kwa sababu ni kitu cha ndani ambacho huwezi kumwambia kila mtu namna unavyosikia. Mabadiliko ya kwako katika familia, mabadiliko ya kwako katika ndoa, mabadiliko ya kwako katika kizazi chako, mabadiliko ya kwako katika ukoo hayashirikishi mtu. Ni Yesu anakushirikisha wewe, ni Yesu anazungumza na wewe. Sema ameni. Katika Kristo sema ameni.
Bahati nzuri, hiki kitu cha kiroho kinapokuja ndani ya mtu si cha watu wengi. Kinapokuja ndani ya mtu kinadili na mtu husika, kinasema na mtu husika, kinazungumza na mtu husika. Sema amen. Mimi naweza tukalala kitanda kimoja, wewe unaweza ukaota ndoto nyingine na mimi naweza nikaota ndoto nyingine, lakini wote tumelala kitanda kimoja. Ndivyo ilivyo kwa mume na mke, kwa sababu hawa ni koo mbili tofauti. Wanalala. Jaribu kuamka asubuhi, muulize mwenzako ndoto aliyoota, anakuambia, alafu na wewe mwambie ndoto uliyoota. Kwa unaona wote mlilala, lakini katika ulimwengu wa roho wa ndoto mlisafiri tofauti tofauti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Mlisafiri tofauti tofauti, na kwa sababu mlisafiri tofauti tofauti, kuna kitu ambacho huyu anapokea au anajua na wewe unapokea na kujua. Sasa angalia ulichokipokea, kila mtu anakitendea kazi kwa namna ya kwake. Sema amen. Kwa nikasema sasa unaanza kujua ghafla maisha tulio nayo ni adhabu tulio nayo au ni hukumu tulio nayo. Sema amen. Unaanza kujua uchumi wa familia tuliyotokea, kwa nini haukui, kwa nini hausogei? Kwa sababu viko vitu vya kawaida kabisa. Unakuwa na mtu unashangaa yeye anafanikiwa, lakini wewe kila kitu kimekwama, hakisogei. Hata ukijaribu kuiga kila anachokifanya haiwezekani. Kwa nini? Kila anachokifanya ni baraka kutoka ukoo wa kwao. Sema amen. Wewe unachokiishi ni laana kutoka kwenu. Ndio maana kwenye maisha ya kiroho hakunaga urafiki. Kwenye maisha ya kiroho ni wewe na Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena amen, sema tena amen. Usijaribu kujipachika kwa mwenzako wakati umekwama, jipachike kwa Yesu. Nasema jipachike kwa Yesu. Narudia tena, nasema jipachike kwa Yesu. Alafu muulize Yesu, kwa nini nimekwama? Yesu atasema. Labda mimi nazunguka madhehebu tofauti tofauti. Kuna siku ninakumbuka nilikuwa nafanya semina kwa Wabaptisti, walikuwa wachache tu. Nimeingia kanisani, walikuwa wachache. Ilinisumbua ndani yangu. Unajua shida moja, ukishazoea kusimama mbele ya watu wengi, alafu kasimama mbele ya watu wachache, kuna kitu kama hukumu kilinitesa moyoni. Alafu wakati naomba nimesimama pale kwenye madhabahu, akaniambia, nakumbuka sauti ilikuja kwa nguvu ikaniambia, kila madhabahu imebeba baraka yake. Hawa nao wana baraka ya kwao kutokana na dhehebu la kwao. Alafu akaniambia wasaidie kuvuka hapo. Aliponiambia wasaidie kuvuka hapo, nilikuwa nikiomba kule kanisani, ninasimama tu pale madhabahuni naomba, naomba. Baada ya siku 4 kanisa lote likajaa na watu wakakaa nje. Wale wapendwa wa pale walishangaa sana. Kwa nini? Ukishaanza kung'ang'ana na vya kwako, haimaanishi umetoka familia aina gani. Yesu akikupokea anakurudishia zile baraka alizozikurudia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Usinyamaze. Nasema usifanye nini? Nasema usifanye nini? Kwa sababu cha familia yenu kipo. Lakini sasa anzia kwenye adhabu, anzia kwenye hukumu. Sema amen. Fungua na mimi kile kitabu cha Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 9, tuanze wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10. Warumi sura ya 5 mstari wa tuanzie wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Anasema hivi: kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana akisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na Na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, si zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake? Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Sasa angalia, Yesu alikufa ili kutuondolea ghadhabu, au Yesu alikufa ili kutuondolea adhabu. Sasa wewe tafuta adhabu mlio nayo katika familia yenu. Sema amen. Wengine wana adhabu ya kansa. Ni kweli watafanikiwa kwenye uchumi, lakini watakufa kwa kansa. Sema amen. Wengine wana adhabu ya uchumi. Kweli utasoma, utapata kazi, lakini pato lako halikui. Yaani unaweza ukawa na kazi, maisha unayoishi ni tofauti na asiyekuwa na kazi. Niliwahi kukutana na mtu mmoja anapata mshahara mzuri tu, lakini ana madeni kiasi cha kwamba yani siku ya kwenda kupokea mshahara, ATM yake kadi inatolewa kwanza hela za wale wanaomdai, ndipo wanamrudishia, lakini anapiga kazi mwezi mzima. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Mwingine ana adhabu ya magonjwa, yani ni wa kuumwa kila siku, ni wa kuumwa mara kwa mara, ghadhabu, adhabu. Yesu alipokufa, manake alikuwa anakuja kuondoa ile ghadhabu ya Mungu isisimame juu yake. Ndio maana unamwambia Yesu, ulikufa kwa ajili yangu ili mimi nipate kuwa huru. Ulikufa kwa ajili yangu ili uzima wako uingie ndani yangu. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Ndio maana ninasema hivi, chunguza. Kuna maombi kabla hujaomba, kuna sadaka kabla hujazitoa. Yesu anakuambia usitoe haraka. Shida, kuna sadaka unazitoa zinaenda, lakini hazina mahitaji. Kwa nini hazina mahitaji? Kwa sababu Mungu anategemea kila sadaka inayoenda kwenye madhabahu yake iwe na sauti yako ndani yako kwa ajili ya vita fulani, kwa ajili ya adhabu fulani, kwa ajili ya hukumu fulani, ili upate kuachilia. Kwa sababu kila sadaka inadai uachiliwe uliposhikiliwa, ukombolewe pale uliposhikiliwa. Sema ameni. Katika Kristo, sema ameni. Si unaona sadaka ya Ebenezeri aliyoitoa Samueli iliondoa nguvu ya adui juu yao, wakawapiga Wafilisti, kukawa na amani. Sadaka ya Elia iliondoa ukame, adhabu ya ukame ikaondoa. Kwa hakuna sadaka ambayo utaisukuma kwenye madhabahu isishughulike na aina fulani ya vita ulio nayo, hata kama ni sadaka ya shukrani, lazima itabeba vita ya aina fulani. Sema ameni. Katika Kristo, sema ameni. Katika Kristo, sema ameni. Kwa sababu Nuhu alitoa sadaka ya kumshukuru Mungu baada ya kushuka kutoka kwenye laana ya gharika. Mungu alisemaje? Ni akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, sitailani nchi tena. Majira nchi dumupo, majira ya kupanda na kuvuna. Anasema ataviondoa. Sasa angalia, ni sadaka. Lakini angalia, kwa nini sadaka nyingi hazituletei matokeo? Kwa sababu unapoitoa hujachunguza kuna nini kiko kwako, hujachunguza ni nini kinatawala kwenye ukoo wako, ambayo ni adhabu ya familia. Ndugu zako wanaweza wakawa huko mkoani, lakini wanavuka kupitia madhabahu unaosali pale unaposali na pale unapotolea sadaka kwa wakati huo. Sema amen, sema amen. Katika Kristo nasema amen. Shida tunatoa, lakini huko ndani hauna mkakati wa kutoa. Sadaka yote itengenezwe mkakati, iwe ni sadaka ya shukrani, iwe ni sadaka ya fungu la kumi, itengenezwe mkakati kwamba Yesu, kila sadaka nitakayoitoa lazima inivushe kwenye eneo fulani. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Nasema tena, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sijui kama nimeeleweka. Inua mikono yako kama nimeeleweka. Dakika moja narudi tena kufundisha. Sema, Bwana Yesu, niko tayari katika jina la Yesu.
Simama pale ulipo katika jina la Yesu. Kama unampenda Yesu simama juu. Nimesema simama. Nataka nikusimamishe mahali parana ya familia ya kwenu. Kwa nikifundisha saa hii, kama kwenu ni Mbeya, saa hii katika ulimwengu wa roho atakuwa Mbeya. Sema amen. Kama kwenu ni Moshi, katika ulimwengu wa roho atakuwa Moshi saa hii. Kwa kila neno litakalokuwa linafundisha litakuwa linaponya pale ulipotokea. Sema Bwana Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, najiweka wakfu sasa kwa ajili ya ukombozi wa ukoo niliotoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu najiweka wakfu jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya hukumu, kila aina ya adhabu nazibeba sasa, nazibeba sasa, nazibeba sasa, ninazileta msalabani kwa Yesu, msalabani kwa Yesu, msalabani kwa Yesu. Tangu leo vita ya adhabu na laana haitahubiriwa kwenye familia niliyotoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi za kaka zangu naziondolea adhabu, nafsi za dada zangu naziondolea adhabu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa ninaketi kwenye kiti cha hukumu kwa damu ya Yesu, ili adhabu zote ziondolewe, vita zote ziondolewe, mateso yote yaondolewe, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Baba, asante mwema, kwa jina la Yesu, amen. Keti sasa. Warumi sura ya 8. Asante Yesu. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Kama umepata sema amen. Kuna mtu amepata Warumi 8 mstari wa kwanza? Anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa nini anasema sasa basi? Anaposema sasa basi, ameusoma ukurasa wa familia uliotoka, ameusoma ukurasa wa laana ya familia uliotoka, anao, anatembea nao. Sikiliza, Yesu anaujua ukurasa wa laana ya familia uliotoka, anaujua huo ukurasa, haujafichwa mbele yake, uko wazi. Na kwa sababu uko wazi, Yesu akitokea sai ili akufutie, anategemea toba yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa nini? Yesu ndiye mwombezi wako. Wewe hauombi chochote unachokiomba lazima kiangukie kwanza kwenye mikono ya Yesu. Sema haleluya. Kuna mtu hajanielewa, nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Narudi tena hapa, nasema haleluya. Nasema chochote unachokiomba lazima kiangukie kwanza mikononi mwa Yesu. Ndio maana sadaka yoyote unapoitoa lazima iangukie kwanza mikononi mwa nani? Mwa Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa kwanza anasema hivi: watoto wangu Wadogo, nawaandikia ili kwamba msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Anaposema tunaye mwombezi wetu, maana yake hapo Yesu ni wakili wako. Haleluya. Anaposema tunaye mwombezi wetu, maana yake anayesimama kwa niaba ya vita ulio nayo, kwa niaba ya laana ulio nayo, kwa niaba ya mikosi ulio nayo. Anasema tunaye mwombezi wetu ambaye ni nani? Ni Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mtu hajanielewa, anasema Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Sasa angalia, wewe unaposema anaondoa laana, Yesu ndiye anayeondoa. Haleluya. Damu ya Yesu inageuka kuwa shahidi mwaminifu. Damu ya Yesu inageuka kuwa upatanisho. Sema amen. Ndio maana katika maombi yako unapoomba toba ya aina yoyote, lazima itangulize damu ya Yesu. Kwa nini? Damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya yote, kinyume cha maovu yote, kinyume cha laana zote. Sema amen. Ndio maana anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, kwa damu inenayo mema kuliko ile ya nani? Ya Abili. Sasa nisikilize, ili laana za ukoo, adhabu za ukoo, hukumu za ukoo ziachie maisha yako, itangulize damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikishatangulia, ikifika, mwite Yesu ambaye ni mwombezi wako. Mwambie Yesu, natokaje hapa? Yesu, navukaje hapa? Sema ameni wewe. Mwambie Yesu, nachomokaje hapa? Kwa sababu Biblia inasema Yesu ni mwombezi wako. Kwa lugha ya kiroho, Yesu ni advocate wako. Yesu ni wakili wako ambaye ndiye anayekutetea mbele ya kiti cha enzi cha hukumu cha Mungu aliye hai. Shetani akiinua mashtaka, Yesu anasimama kwa niaba yako. Si wewe unayesimama, ni Yesu anasimama. Anasema, Mungu, huyu nimempa damu yangu, na ile damu yangu ameitumia kuomba kupitia familia yake, ameitumia kuomba kupitia kansa ya familia, kupitia magonjwa ya familia. Mungu, muondolee haya magonjwa kwa niaba ya ndugu zake. Unashangaa ghafla magonjwa yanaondoka. Ule ugonjwa uliokuwa unaua ndugu zako hauwi tena. Unabaki na historia kwamba ndugu zetu walikuwa wanakufa ni maskini, ndugu zetu walikuwa wanakufa kwa kansa. Lakini unasema tangu Yesu aliposimama kama wakili wangu, kansa ilinyamaza kimya. Hey, sema ameni. Kristo, sema ameni. Sasa kumtumia Yesu kama wakili wako ni gharama. Ndio maana unawakuta watu wanasema mimi naomba. Mwambie Yesu, simama kwa niaba yangu. Sema haleluya. Jamani, nasema haleluya. Anasema hivi, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima aliye katika Kristo Yesu imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sema amen. Mnaweza mkawa mnateswa kisheria. Msalaba umebeba sheria ya uzima. Sema amen. Ndio maana mara kwa mara usiombe wewe, jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, omba ndani yangu. Sema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Yaani toba yoyote unapoisukuma, jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, omba ndani yangu, kwa sababu Roho Mtakatifu amebeba sheria ya uzima iliyo katika Kristo Yesu, anaileta kwako, kwa sababu msalaba asili yake ni ukombozi.
Msalaba asili yake ni kuondoa hukumu, ni kuondoa ghadhabu. Ndio maana kama mlihukumiwa kwenye umaskini, Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini ili wewe uwe tajiri. Sema ameni. Katika Kristo sema ameni. Ndio maana Biblia inasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ndio ile agano la jana. Agano la jana lilikuwa linatupa kupokea upako wa kuwasaidia wenzetu ambao hawako hapa tulipo. Upako, agano la jana lilikuwa linatusaidia kupokea nguvu. Ndio maana kiroho niliwaambia msilale usiku, kwa sababu saa hiyo wewe ulipokuwa unatoka hapa, ulikuwa unatoka kama mkombozi, ulikuwa utoki kama mtu wa kawaida, ulikuwa unatoka kama jemedari wa vita ambaye umetumwa kukomboa ndugu zako. Malaika wa vita wako pamoja nao, Yesu yuko pamoja nao, Roho Mtakatifu yuko pamoja nao, Mungu yuko pamoja nao, kuhakikisha laana za ukoo zinaondolewa na baraka ya ukoo Yesu anaileta kwenye familia yenu, kwa ndugu zako wa kike, kwa ndugu zako wa kiume. Sema Yesu, niko tayari kupigana hiyo vita. Haleluya, haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Kuna kitu sasa unaelewa hapa. Sema unajua kuna wakati sisi tunataka tuwe watu wa kuombewa, lakini kuna wakati Yesu anakutuma kazini. Ndio maana nisema kuanzia jana mpaka tutakapomaliza tumeingia kazini. Enough is enough. Lazima ndugu zetu watoke, na wewe lazima utoke. Uchumi wako lazima uachiliwe. Mwaka huu natamani uhesabu baraka ambazo hujawahi kuzihesabu katika jina la Yesu. Sema haleluya. Lakini sasa ni kucheza na zile hukumu. Nasema hivi, ni kucheza na zile hukumu. Kuna mtu hajanielewa. Nasema ni kucheza na zile adhabu na hukumu. Ni wewe tu kumwambia Yesu, naondoa hukumu ya laana, naondoa adhabu ya laana, naondoa hukumu ya laana, naondoa adhabu ya laana. Ni wewe. Sasa pangilia maombi yako. Saa hii mimi ninakuwekea tu kama picha, lakini angalia yale maeneo muhimu ambayo unajua hapa kuna hukumu ya adhabu. Mnaweza mkawa na hukumu ya adhabu ya mzaliwa wa kwanza kuto kusoma, na unaiona vita tangu anapoanza. Unaona darasani ni mtu wa kufeli, darasani ni mtu wa kufeli. Unapiga picha kila mzaliwa wa kwanza kwa dada zako, kwa kaka zako, yukoje kwenye akili ya darasani? Unaona ni mtu aliyekwama. Ghafla unajua adhabu ya hukumu ilikuwa juu ya elimu kwa mzaliwa wa kwanza ili asifanikiwe. Sasa ibebe damu ya Yesu iliyobeba sheria ya roho wa uzima, unaipeleka kwenye lango la mzaliwa wa kwanza, unahukumu ile miungu. Achia akili zake mwanangu asome, achia akili zake mwanangu aje kuwa na maisha mazuri. Baada ya muda yale maroho yanaachia. Mtoto yule yule alikuwa na feri, walimu wanashangaa, umefanyaje, mbona anafaulu? Ni kwa sababu roho wa uzima akishaingia, lazima sheria ya roho ya mauti na laana lazima iondoke. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Sema damu ya Yesu Kristo naipeleka sasa kwa mzaliwa wa kwanza, kwa mzaliwa wa kwanza. Kila adhabu ya mauti, kila adhabu ya uchumi, kila adhabu ya laana iachie maisha yake, iachie akili zake, iachie hatua zake kwa damu ya Yesu. Naikomboa nafsi yake, naifungua nafsi yake, naufungua mwili wake, nafungua hatua zake, nafungua malango yaliyofungwa kwa damu ya Yesu. Inaondoa hukumu zote, inaondoa adhabu zote. Ayaondoa adhabu kwa mzaliwa wa kwanza, ondoa hukumu na adhabu kwa jina la Yesu Kristo.
Kaa hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa adhabu iliyosimama juu yake, naondoa hukumu iliyosimama juu yake. Maisha yake yaachiliwe, hatua zake ziachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema damu ya Yesu, inua mikono. Sema tena damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Imkomboe sasa katika jina la Yesu. Yesu, wewe ni wakili wangu kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya hatua zangu. Kwa damu ya Yesu, kila hukumu iliyosimama naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Hukumu iliyosimama juu yangu naiondoa sasa. Adhabu iliyosimama juu yangu naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Hukumu iliyosimama juu yangu. Shida siwasikii, mnashangaa nini watu wa Dodoma? Nyie ni fesi mimi. Haya ni matokeo, manake tunapoomba kuna vitu vinaondoka tayari. Sema ameni. Sema kwa damu ya Yesu, hukumu iliyosimama juu yangu naiondoa sasa. Hukumu iliyosimama kwenye malango ya wazazi wangu naiondoa sasa. Laana iliyosimama yenye madai, yenye madai, yenye madai, yenye madai, yenye madai, naiondoa sasa. Inua tu mikono yako juu. Yesu, ninaita mkono wako ulio hodari, mkono wako ulio hodari, mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye kutenda, mkono wako usioshindwa na jambo lolote. Nami nasimama mbele za uso wako. Naomba uwe mwombezi wa kila mmoja aliyoko hapa. Naomba uwe mwombezi wa kila mmoja ambaye shetani na miungu ya kwao imeinua mashtaka, imeinua vita, imeinua mashtaka, imeinua vita, imeinua mashtaka. Na idondosha damu ya Yesu. Itoe ushahidi sahihi, itoe ushahidi sahihi, itoe ushahidi juu yake, itoe ushahidi juu yake ya kwamba umemnunua, ya kwamba umelipa madai, ya kwamba adhabu hiyo haitakiwi kuwa juu yake, adhabu hiyo haitakiwi kuwa juu yake, hiyo adhabu haitakiwi kuwa juu yake, hiyo adhabu haitakiwi kuwa juu yake, hiyo adhabu haitakiwi kuwa juu yake. Ninatamka sasa, ninatamka sasa, ninatamka sasa, ninatamka sasa, nalipa, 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 nalipa hiyo damu ya Yesu juu ya madai yote yaliyosimama juu ya mtoto wako. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu itakayosimama juu yako kuanzia leo. Yale mapepo yaliyokuwa yanasimamia hiyo adhabu, ile miungu ya kwenu iliyokuwa inasimamia adhabu, haina uhalali wa kutawala, haina uhalali wa kutawala, haina uhalali wa kutawala, haina uhalali wa kutawala. Na iamuru hiyo miungu, toka, toka kwenye kitovu chake, toka kwenye miguu yake, toka kwenye tumbo la uzazi, toka, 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 toka. Inaachia, yanaondoka. Yule nyoka anaondoka, yule nyoka kwenye kiuno, kwenye kitovu anaondoka. We nyoka, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kiuno chake, achia miguu yake. Hatakuwa mchawi, hatakuwa mzinifu, hatakuwa mlevi. Toka, toka, toka. Inachomoka. Unaachiliwa mwanangu. Yesu anakuachilia, Yesu anakuachilia, Yesu anakuachilia. Aya, jifue ndani yake, jifue kwenye hicho kifua, jifue kwenye hicho kifua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, msaidie, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Msaidie mwenye mtoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie Baba kila adhabu iliyosimama juu yake, Yesu anaiondoa. Panda chini haraka.
Mweke hapo chini. Inua mikono yako juu. Bado sijamaliza. Nitaka tu nitoe mfano. Kwa damu ya Yesu, bado mtu mmoja kwenye kiuno alifikwa kitu kama ushahidi kwa ajili ya miaka yako atakayoishi. Nafua kwenye hicho kiuno, nafua kwenye hicho kiuno, nafua kwenye hicho kiuno. Ninatamka ukombozi sasa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako hivyo hivyo, sema Bwana Yesu, naondoa hiyo adhabu sasa, naondoa hiyo adhabu sasa, naondoa hiyo adhabu sasa, naondoa hiyo adhabu sasa. Kaeni sasa, nenda wapi? Kaa. Nenda wapi? Kaa hapo. Kwao ni kazi nyepesi, si mimi tumeisha. Tamka, sema, sema kwa damu ya Yesu. Sema tena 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 kwa damu ya Yesu. Kila adhabu iliyosimama naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Isaya 53. Isaya 53. Isaya 53. Si tumejiweka wakfu tayari? Si unakumbuka kwamba tumejiweka wakfu eh? Au umeshasahau tayari? Isaya 53. Isaya 53 ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Isaya 53 ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Niliwaambia jana, semina iliisha jana. Acha tu hivyo mwanangu. Semina iliisha jana. Kwa hivi ninajaribu kutendea kazi vitu vichache tu ambavyo vitakusaidia, lakini semina iliisha jana. Sema amen. Kwa kiroho ilitakiwa leo ndo niondoke asubuhi, kwa sababu kila kitu kiliisha jana. Anasema hivi Isaya 55, bali alijeruhiwa. Isaya 53 mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameyaweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndugu zangu, nasema amen. Mstari wa 8 anasema kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wengi, ya watu wangu. Sema amen. Sasa anazungumza anaposema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alafu Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake ni hivi tu, ni jambo jepesi, ni hivi tu. Yesu anapokuja kwenye familia yenu, amekuja kubeba maovu yenu, amekuja kubeba adhabu yenu, amekuja kubeba mateso yenu. Unapomwambia Yesu nisaidie, maana yake si wewe unayebeba, yeye ndiye anayebeba. Ndio maana anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ndipo anaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hujawahi kumwambia Yesu tangulia mbele yangu kwa ajili ya vita yangu. Hujawahi kumwambia Yesu mimi siombi, wewe ndio uombe. Kwa sababu Biblia inasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Sasa angalia, anayeondoa adhabu, anayeondoa hukumu kwenye malango ya ukoo ni Yesu, sio wewe. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja anasema jana aliposhiriki tu akasikia hukumu ndani, akasikia kukosa amani. Kwa nini alisikia hukumu? Ile damu ya Yesu ilileta ushahidi mbele za Mungu. Yeye alichohitaji kumwambia Yesu, nisaidie kuvuka kwa ajili ya vita ya maagano ya familia niliyotoka. Yeye akaja akasema nasikia tu ndani kukosa amani. Yesu alikuwa anamwambia Mungu amekusikia, lakini mwambie nisaidie hapa. Maanake pale kuna upako ulizaliwa, upako wa kukuvusha kwenye laana, kwenye uovu. Unakuja na kukosa amani kwanza. Unasikia kukosa amani. Kule kukosa amani maana yake niulize, kwa nini unakosa amani? Nikwambie kwa nini unakosa amani ili nikuvushe. Sema haleluya. Jamani, nasema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ndio maana jana niliwaambia kesho tunaingia kazini. Kwa nini kwa naambia tunaingia kazini? Hivi unavyoona vinatokea ndio vinatokea vitokee kila mmoja aliyeshiriki meza ya Bwana jana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Leo tunasimama na damu ya Yesu katikati ya huo uovu. Tunasimama na damu ya Yesu katikati ya ile laana. Tunasimama na damu ya Yesu katikati ya zile madhabahu, kuhakikisha hakuna madhabahu yenye madai juu yako, kwa sababu kila inapoinuka unaambia mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Umeponaje? Damu ya Yesu ilishuka. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Sasa ni damu ya Yesu. Sema ni damu ya Yesu. Sema Yesu, damu yako ibebe vita vyangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila adhabu na kila hukumu ipate kuachia maisha yangu jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Isaya 54, Isaya 54. Soma Isaya 54. Isaya 54 na ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Isaya 54 ule mstari wa 7 na wa 10. Muda unaenda, nimebakisha dakika 4. Isaya 54 mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyo hapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Sema amen. Anasema maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Sema haleluya. Katika Kristo sema haleluya. Unajua, sijajua kitu ambacho kimeingia saa hii tangu tumekuwa kwenye mfungo ni kupata kitu ambacho shetani alikutesa kwacho, au kuondolewa kwa kitu ambacho shetani alikupiga kwacho, kimeshaondolewa. Kwa sababu Yesu ameangalia ule utayari wenu na ile kiu yenu. Yesu ameachilia rehema. Alipoachilia rehema, ni kitu gani kinafuata? Anaachilia ukombozi. Sema ukombozi. Ukombozi tafsiri yake ni nini? Kuondoa hukumu iliyokuwa inakushikilia, kuondoa mateso yaliyokuwa na kushikilia, kuondoa adhabu iliyokuwa na kushikilia, kuondoa uovu uliokuwa unakushikilia. Sasa basi unarudi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ya sheria ya mti wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Sema amen. Kabla hujajua hii siri, Shetani alikuwa na nguvu kwako. Baada ya kujua hii siri, shetani hana nguvu kwako katika jina la Yesu. Kwa sababu akiinuka, wewe unapeleka damu yake. Akileta mashtaka, wewe unapeleka damu yake. Akisema kwenu mlikuwa mnaabudu miungu, unasema damu ya Yesu ni sadaka juu ya miungu ya baba zangu. Wao walichinja, mimi mwanakondoo aitwaye Yesu amechinjwa kwa ajili yangu. Sema ameni. Katika Kristo sema ameni. Wao walitamka maneno ya laana. Damu ya Yesu inanena maneno mazuri. Damu ya Yesu inanena maungamo. Damu ya Yesu inanena ukombozi. Ghafla wanaiona damu, wanasema huyu si wa kwetu, ni wa Yesu. Ghafla unachomoka na uzao wako, chomoka na familia yako kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Kule tulikotoka ndo kulikuwa kugumu. Saa hii tunateleza kama samaki kwenye maji. Sema amen, sema amen. Katika Kristo sema amen. Hapa ndo tunaombaga kibabe, hapa ndo hatuombi kinyonge. Tukishafika kwenye hii pointi tuliyofika, yani hakuna pepo linaweza likakaa, hakuna miungu inaweza ikakaa, hakuna uganga unaweza ukakaa, hakuna uchawi unaweza ukakaa, hakuna kansa inaweza ikakaa, hakuna umaskini unaweza ukakaa, kwa sababu sheria ya mti wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Chochote kilichokuwa kinakufa kwako hakitakufa tena katika jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unajua, nilikuwa natamani niamke na nyinyi asubuhi kwa sababu ninaona wingu limekaa, ninaona upako umefanya nini, umekaa. Ninaona tu kabisa malaika wamekaa pamoja na sisi. Kimwili unatuona tuko peke yetu, lakini laiti katika ulimwengu wa roho ungefunuliwa, ungefunuliwa. Saa hii tumekaa na ufalme wa mbinguni uko pamoja na sisi. Unasubiri tu wewe useme, Mungu atende katika jina la Yesu. Sema haleluya, sema haleluya. Inua tena mikono yako juu, sema damu ya Yesu Kristo. Sema tena damu ya Yesu Kristo. Sema tena damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kupigwa kwako Yesu, mimi ni mzima, familia yangu ni wazima, ndugu zangu ni wazima, ukoo wangu ni wazima. Laana imeondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vita vimeondolewa, uharibifu umeondolewa kwa damu ya Yesu. Hata upigi makofi kwa damu. Simama kwa dakika. Saumu yako ni nyepesi, shajibu tayari. Simama tena, inua mikono yako juu. Mnasimama faster. Watu wa Dodoma. Inua mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu mahali ambapo mauti ilikaa, mahali ambapo laana ilikaa, mahali ambapo mateso yalikaa, mahali ambapo vita vilikaa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Naondoa adhabu, naondoa laana, naondoa vita, naondoa mateso, naondoa magonjwa, naondoa mauti. Mauti sasa hauna uwezo wa kutawala, hauna nguvu ya kutawala, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwa nguvu, ita damu ya Yesu kwa nguvu, ita, ita, ita. Ramashakaramosa rikoromosa ndaramasa rikandaramosaka yandolomosakaramosa yandalamosa karamasa. Ita damu ya Yesu kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Kandaramosaka yandolomosaka rikosaka yandalamosaka yanderemosaka. Ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu sasa.
Kanoromosaka, adhabu ya mauti naiondoa, adhabu ya ajali naiondoa, adhabu ya kansa naiondoa. Kandaramasaka, adhabu kwenye ndoa naiondoa, adhabu ya mimba kuharibika naiondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Inua tena mikono yako, sema Yesu, naita damu ya agano jipya iondoe sasa maagano ya adhabu, maagano ya hukumu, na yaondoa sasa, na yaondoa sasa, na yaondoa sasa maagano ya adhabu, maagano ya hukumu, na yaondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. E Yesu, miungu ya Dodoma na iachie maisha yangu, na iachie uchumi wangu. Malango ya Dodoma, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia uzao wangu. Malango ya Dodoma na yasomesha, na yasomesha, na yasomesha. Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya Dodoma, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu kwa damu ya Yesu. Achia kipawa, achia karama, achia huduma, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Piga na kigeregere juu, piga na kigeregere juu. Inua tena mikono yako juu. Si umeelewa mpaka hapo? Mimi saa langu limeisha, nimeacha mistari mingine kwa sababu ndicho Mungu alichoniambia waelekeze. Lakini kuelekeza lazima nifundishe kidogo maombi. Waelekeze kwa sababu ananiambia shida iko kwenye kuomba, kwa sababu zile pointi za kimaandiko za kusimamia maombi ndizo zilizopotea. Sema haleluya. Kwa hujui hapa Yesu asimamaje, hujui Yesu hapa anapiganaje vita, hujui hapa Yesu anafunguaje, hujui. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Uko tayari sasa? Lakini damu ya Yesu, simama hivyo hivyo, sio muda mrefu mimi namaliza. Mbona wengine wamekaa? Bwana asifiwe. Damu ya Yesu pia inasema kuna mahali utasemesha familia yako kwa damu ya Yesu. Unajua, waambieni waliotegea leo, kesho sijui nisimame saa 9 tunaanza kusemesha, kwa sababu na wao walisemesha kupitia damu, na sisi tunasemesha kupitia damu ya Yesu. Sema amen. Nasema hivi, tunasemesha na sisi kwa sababu kuna maombi ya kuomba, lakini kuna maombi ya kusema. Haleluya. Mji wenu waliusemesha, mtoto wako wa kwanza wa kike walimsemesha kwamba hataolewa na mwanaume aliyetuliwa, hataolewa na mwanaume mwenye uwezo. Sema amen. Walipomsemesha hatasoma, na imekuwa hivyo. Ngoja niishie hapa, nitaka nisome maandiko. Kesho tunaenda kwenye vita ya kusemeshwa vilivyosemeshwa kwenye ukoo wenu. Imetosha saa 1 hii. Inua mikono yako juu.
Msaidie wa kulia kwako na wa kushoto kwako. Nataka umvushe leo kwa hizi dakika kidogo. Asante Yesu. Kama tayari sema amen. Kama tayari sema amen. Katika Kristo sema ameni. Nasema tena ameni, nasema amen. Nasema hivi, msemeshe huyo waliyemsemesha. Kuna vitu walimsemesha, na mimi nataka tumsemeshe kwa damu ya Yesu. Yule Muislamu aliyenipigia saa 6 simu usiku yuko wapi? Njoo. Yuko wapi? Hajafika. Sema Bwana Yesu, walimsemesha kwa damu ya Yesu hii tunasemesha maagano ya kwao, miungu ya kwao iachie maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walimsemesha kupitia damu ya Yesu, tunasemesha hayo maroho yaachie nafsi yake, yaachie nafsi yake. Tunayasemesha sasa. Moja, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbili, kwa damu ya Yesu. Tatu, kwa damu ya Yesu. Nne, kwa damu ya Yesu. Tano, kwa damu ya Yesu. Sita, kwa damu ya Yesu. Saba, kwa damu ya Yesu. Kila adhabu iliyo juu yake tunaimtangazia ipate kumwachia sasa. Tunaisemesha hiyo miungu iondoke sasa, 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 kwa jina la Yesu, amen. Simama, Yesu amekufungua. Ni mzaliwa wangapi? Wangapi? Ah, watano hapa. Ah, njoo, shika kitovu chake. Shika kitovu chako dakika moja. Dakika moja. Sogea hapa kwangu. Namba 5 ni ukamilifu. Sema Bwana Yesu. Niletee. Wewe huwezi kazi. Nataka mwanaume nile. Kuna hawezi. Nataka mshike kinywa chake. Tumwekee kitu. Kwa damu ya Yesu. Safi Baba. Achia kinywa chake kwa damu ya Yesu. Haya, akifungua utamnywesha. Nakupa kazi. Haya, akifungua tu hicho kinywa, mnyweshe. Haya, shika mikono. Hii ndo kazi tulionayo kesho. Sema amen. Lakini kuna roho zinaondoka hivyo hivyo. Ila ndo kazi nilionayo kesho. Mwekeni tu chini, atafunguka. Maana hapo hamna nguvu tena. Umeshika huo mkono tayari, jirani yako, si ndio? Sema damu ya Yesu Kristo imuondolee adhabu, imuondolee adhabu, imuondolee adhabu kwa damu ya Yesu, na hukumu za kwao zipate kuachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hukumu ya kwao pate kuachia maisha yake, adhabu ya kwao, adhabu ya kwao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, iachie maisha yake, iachie maisha yake, iachie maisha yake kwa damu ya Yesu. Na kutangazia sasa, unamtangazia huyo, sio mimi. Na kutangazia sasa kwa damu ya Yesu ya kwamba Hukumu za kwenu zimeachia kwa damu ya Yesu, na kutangazia ya kwamba hakuna utawala wa miungu kwenu kwa jina la Yesu. Na kutoa sasa, na kutoa sasa, na kutoa sasa, na kutoa sasa, na kutoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Na kufungua sasa, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa. Mtangazie ukombozi, mtangazie, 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 mtangazie sasa, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mtangazie sasa, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema Bwana Yesu, naikomboa nafsi yangu, naikomboa nafsi yangu katika damu ya Yesu. Funga ya jioni ya leo iachilie ukombozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Kila adhabu, kila hukumu, kila sheria za laana naziondoa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa